Karibu Tabora, karibu Toronto.
Nina furaha sana kuwa nanyi hapa Tabora leo. Na upenda sana mji wenu, ni mzuri. Asanteni kwa kunikaribisha. Jina langu ni Hellen Fytche. Mimi ni mkuu wa mpango wa maendeleo katika ubalozi wa Canada nchini Tanzania. Ni furaha yangu na heshima kuhudhuria uzinduzi huu muhimu wa mradi wa usajili wa watoto chini ya umri wa miaka 5 kwa mkoa wa Tabora. Ninashukuru kwa fursa hii ya kuwasilisha shukrani za dhati za Canada kwa jitihada zenu za kuhakikisha kwamba watoto wote wanaozaliwa nchini Tanzania wanasajiliwa. Canada inayo furaha kuwa imechangia zaidi ya dola milioni 30 msaada wa fedha kwa mradi huu muhimu. Mradi huu ni mfano mzuri wa ubunifu wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania, sekta binafsi na wadau wa maendeleo wote wameungana kubuni na kusambaza mfumo bunifu unaolenga mtu na unaoondoa vikwazo vya upatikanaji wa huduma mjini na vijijini, matajiri na maskini, na wavulana na wasichana. Ushirikiano wenu endelevu ni muhimu sana kwetu. Tunafurahi kuona serikali katika ngazi zote ikiongoza katika utekelezaji wa mradi huu. Tabora ni mkoa mkubwa Tanzania. Usajili wa vizazi umekuwa wa mwendo mdogo mpaka sasa. Ni vizuri kuona kwamba mnaweka usajili wa vizazi katika wilaya zote nane za mkoa huu, ikiwemo vituo vya afya 340 na katika makazi ya wakimbizi. Niliwaona watoto wazuri wakiwa wanasajiliwa na mama na baba zao. Usajili wa kuzaliwa peke yake ni haki ya msingi iliyoainishwa katika Azimio la Kimataifa la Haki za Binadamu. Mpaka mwisho wa mradi huu, mikoa yote inategemewa kuwa na mfumo wa usajili wa vizazi unaozingatia jinsia. Hakuna mama au mtoto ataachwa nyuma. Watoto ni taifa la kesho na tunataka wawe na kila fursa ya kuishi maisha mazuri na yenye furaha na kuchangia katika nchi yao. Tunaamini mtayafikia na kuyapita malengo yenu. Endeleeni na kazi nzuri. Tupo pamoja na ninyi kudumisha mshikamano. Asanteni sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.